Nimesoma hizi habari njema. Biblia inasema ni habari za mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete. Ni habari za mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete, ambaye alikuwa akiwekwa kwenye mlango wa hekalu. Kama ilivyo leo hii, unaweza ukapita mahala ukakuta viwete wapo wamekaa wakitaraji kupata kitu. Viwete wamekaa wakitaraji walau wasaidie. Biblia inasema ya kwamba yule kiwete alikuwa amewekwa karibu na mlango. Kila aliyepita pale, yule kiwete alijaribu kumwomba kitu walau amsaidie, kwa sababu hana uwezo wa kufanya kazi, hana uwezo wa kufanya kazi, hana uwezo wa kupata chochote kile. Na kila siku alikaa mlangoni kusubiri kila aliyepita aweze wala kumsaidia kitu, kama ilivyo leo hii unavyopita mahali tofauti tofauti ukiwasaidia watu ambao ni viwete. Alikuwa amekaa amewekwa mlangoni. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu watu walizoea kupita pale, wanampa kitu, wanampa fedha, wanamsaidia chochote kile ambacho alikuwa nacho. Lakini Biblia inasema siku moja, mwambie jirani yako siku moja, haleluya. Biblia inasema siku moja, mwambie jirani yako siku moja, wanaume ambao walikuwa wamembeba Yesu Kristo wanaoitwa Petro na Yohana, saa ya kusali na saa 9 wakiwa wanapita kwenye lile hekalu, wakati wanapita wakamkuta yule kiwete yupo pale mlangoni amekaa ametulia kama ilivyokuwa desturi yake. Akawaambia walau wamsaidie chochote kile. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia kwamba unataka niseme, unataka niseme, unataka niseme, unataka niseme, unataka niseme, unataka niseme. Biblia inasema ya kwamba akawaambia walau wamsaidie chochote kile, walau wamsaidie fedha ambayo atulisi ingemsaidia kununua hata chakula, ambayo ingemsaidia hata kununua hata maji. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu alijua ya kwamba aliwaona alivyowatazama, akawaona jinsi walivyokuwa wanaonekana, kwa sababu alikuwa amembeba Yesu, akajua walau anaweza akampa laki, akajua labda anaweza akampa hata 10,000 10,000, tofauti na vile ambavyo watu wengine alivyokuwa akimsaidia. Biblia inasema ya kwamba wakati amezungumza hayo, akina Petro na Yohana wakamkazia macho, sema akamkazia macho, sema akamkazia macho, sema akamkazia macho. Biblia inasema wakamkazia macho. Wakati amemkazia macho, Biblia inasema kwamba akazani atapata kitu. Wakamwambia kwa naye, wakamwambia, Biblia inasema wakamwambia, sema wakamwambia, sema wakamwambia, sema wakamwambia, wakamwambia, sisi unavyotuona hivi hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Haleluya! Ila tulicho nacho ndicho tukupacho, ila tulicho nacho ndicho tukupacho, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Biblia inasema ya kwamba wakati wamemwambia vile, yawezekana kwenye akili yake alifikiria ni kitu gani, kama alitarajia kupata fedha, halafu amemwambia ya kwamba hawana kitu kingine tofauti na fedha, hawana kingine tofauti na fedha, hawana kingine tofauti na dhahabu ambavyo vilikopo kwa vipindi vile. Biblia inasema ya kwamba akamshika, wakamwambia inuka. Walipomwambia inuka, wakamshika mkono, halafu wakamwinua. Unataka nikwambie, unataka nikwambie, wakati wamemshika, Biblia inasema ya kwamba wakati wamemshika, mara ghafla ile miguu ambayo ilikuwa imejikunja namna hii ikaanza kunyoka taratibu, ikaanza kunyoka taratibu. Wakashangaa kumwona yule ambaye alikuwa amekaa huko mlangoni anaanza kutembea, anaanza kutembea, anaanza kutembea, anaanza kutembea. Ni kwa sababu ya nani? Unataka nikwambie? Unataka nikwambie? Unajua ni kwa sababu ya nani? Unajua ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu ya mwanaume Yesu. Ni kwa sababu ya mwanaume Yesu. Ni kwa sababu ya mwanaume Yesu aliyekuwa ndani ya mashujaa ambao ni Petro na Yohana, ambao walikuwa ni Petro na Yohana. Ni kwa sababu ya mwanaume Yesu ambaye akiingia ndani anakufanya kwa mtumishi. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana leo hatuchoki tukisema hizi habari.
Njema, maana tumempokea na tuna ujasiri wa kukueleza kwamba huo kiwete ulionao ukija kwake atakunyanyua. Ndio maana tuna ujasiri wa kukueleza kwamba huo kiziwi ulionao ukija kwake yeye atauondoa. Kwake Biblia inasema kwake Yesu viziwi wanatembea, vipofu wanapata kuona, wasiozaa wanazaa. Ndio maana tunakueleza sio hadithi, ni mambo ambayo tumeyashuhudia hata kwenye mji huu Bwana ametenda. Kuna watu wametembea. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Yesu Kristo, Yesu Kristo ana uwezo, anayo nguvu, uwezo wake uko juu, mamlaka yake iko juu, ni tofauti na wanadamu ambao wanaweza kukusaidia.
Amen. Kabisa. Eh, kabisa. Eh, kabisa.
Huyu kiwete alikuwa akikaa akitaraji kupata kitu.
Eh, eh,
Ni kweli watu walipita pale, wengine walimpa chakula, wengine walimpa fedha, lakini hawakuondoa tatizo. Kama ilivyo leo hii, wewe unawaendea watu, wanakusaidia, wanakupa chakula, wanakupa fedha, lakini hawajaondoa tatizo. Unaenda kwa waganga, wanakupa madawa unatumia, lakini tatizo liko pale pale. Jioni ya leo ninazo habari njema, habari za mwanaume Yesu Kristo, habari za mwanaume Yesu Kristo ambaye anasema ukimpata magonjwa yanaondoka, ukimpata ukiwete unaondoka, ukimpata ukiziwi unaondoka.
amen. Amen.
Anaitwa nani?
Yesu.
Anaitwa nani?
Yesu.
Anaitwa nani?
Yesu.
Anaitwa nani? Bado sijasikia anaitwa nani?
Yesu. Yesu.
Anaitwa Mwokozi Yesu. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana makofi, haleluya! Mpe Bwana makofi, haleluya!
Amina.
Anaitwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ukimpata umepata vyote.
Kabisa.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Amen. Amen.
Unajua tulio na Yesu tunatembea, tunadunda.
Tunaringa.
Haleluya, tunadunda popote pale tunakaa.
Eh,
Haleluya, popote pale tunafanyaje?
Amen.
tunakaa.
Tunakaa, hata kama ni katikati ya wachawi.
Eh, eh, sisi tunakaa.
Ukikaa pale lazima wahame, wasipookoka lazima wafanyeje?
Wanatoka. Wahame.
Lazima wahame. Haleluya, haleluya, haleluya.
Eh,
Anaitwa nani?
Yesu.
Anaitwa mwanaume Yesu, anaitwa mwanaume Yesu. Sikia nikueleze, siku moja Biblia inasema ya kwamba Yesu akawa anapita kwenye mji mmoja, akakutana na mtu mmoja anaitwa Bartolomayo. Bartolomayo, historia inaonyesha ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana ukipofu kwenye macho yake, alikuwa na ukipofu. Watu walikuwepo ambao walikuwa wakimsaidia. Kama ilivyo leo hii, unaweza ukakutana na kipofu ukamshika mkono ukamsaidia, wala ukamwonyesha njia. Hivyo ilivyokuwa kwa Bartolomayo, alikuwa akitembea, wakati mwingine anapita, watu wanamcheka, wanamdhihaki kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo. Lakini Biblia inasema ya kwamba siku amekutana na mwanaume Yesu, Yesu alimuuliza swali moja, alimuuliza swali moja. Je, unataka swali hilo akuulize leo?
Sema.
Unataka hilo swali ya kuuliza leo Yesu?
Sema
Unataka kuuliza hilo swali Yesu leo? Biblia inasema ya kwamba akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Haleluya. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Wakati amemuuliza, Biblia inasema ya kwamba akasema, nataka kuona, kwa sababu ndio ilikuwa ni shauku ya moyo wake. Kama ilivyo leo hii, wewe una magonjwa hapo, lakini shauku ya kupona, shauku yako ni kupona. Unasumbuliwa na wachawi, lakini shauku yako ni kutokusumbuliwa na wachawi. Unaibiwa pesa zako, lakini shauri yako, nia yako ni kutokuibiwa pesa. Sasa jioni ya leo Yesu anasema, anakuuliza swali, unataka kufanyia nini? Mwambie jirani yako, unataka kufanyia nini leo?
Unataka kufanyia nini?
Unataka ufanyiwe nini?
Muulize, unataka, muulize tena, unataka kufanya nini?
Ufanyiwe nini?
Unataka kufanyia
Unataka ufanyiwe nini wewe?
Unataka kufanya nini?
Unataka ufanyiwe
Biblia inasema wakati ule Yesu amemuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule Bartolomayo akanyosha, hakupinda pinda, alinyosha maelekezo, alinyosha maelezo ambayo yako direct. Ninaposema direct, maana yake ni maelekezo ambayo yamenyoka wala hayana kona kona. Akasema, Baba, ninataka kuona. Biblia inasema ya kwamba, wakati amesema vile, mwanaume Yesu, sema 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 mwanaume Yesu.
Mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu.
Akamwambia ya kwamba kwa kadiri ulivyoomba, akamwambia imani yako imekuponya.
Eh, eh,
Wakati amemwambia hivyo, mara akashangaa.
amen.
Unajua alikuwa na maji, alikuwa anaona hivi hivi, anaona hivi,
Eh,
Sema, sema.
mara ghafla
eh,
Mara ghafla alipoambiwa tu imani yako imekuponya, mara kaanza kukotoa taratibu.
Ndio.
Mwisho akapata Bwana kwa sababu amekutana na mwanaume Yesu Kristo aliye hai. Na kueleza jioni ya leo, ukikutana na huyo mwanaume Yesu, anakuondolea matatizo yaliyoko juu yako, anakuondolea matatizo yaliyoko juu yako. Anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa Yesu Kristo. Ukimpata matatizo yanaondoka, ukimpata wachawi wanakukimbia. Uliombeba wachawi wakija kwetu wanaona radi, wanaona radi. Uliompata wachawi wakija kwetu wanaona radi, wanaona radi. Wanapoona radi, unataka nikwambie, wanapoona radi kinachofuata wanatetemeka. Wanapotetemeka wanaanguka chini, alafu wanasubiri mpaka sisi tuwaambie waondoke. Haleluya! Wanasubiri mpaka tuwaambie sisi waondoke. Haleluya, haleluya, haleluya! Acha kudanganywa na waganga. Umepoteza pesa, kila kitu kinachokutoka leo unapeleka pesa kwa waganga, kila kitu hapo leo unaenda hospitalini, madaktari wamekwambia una tatizo, lakini ukiangalia kwenye afya yako una matatizo. Unaenda kwa matabibu, matabibu aina mbalimbali, unaenda kwa matabibu bingwa, lakini umekwambia una tatizo, lakini ukiangalia kwenye afya yako bado una mateso. Jioni ya leo ninazo habari njema za Yesu. Anaitwa Yesu. Ukimpata yeye mruhusu jioni ya leo, ukimruhusu ndani yako, ukimruhusu yeye, yeye habagui magonjwa. Wako madaktari, utakuta mwingine ni daktari wa macho, utakuta mwingine ni daktari wa tatizo gani, wanawake anatibu tu masikio, utakuta mwingine tatizo lake anashughulikia tu labda mtu mlemavu. Nataka nikueleze jioni ya leo, yuko Yesu aliye hai, ambaye kwake vichaa wanapona, ambaye kwake wasio na akili wanapokea huduma, wale mama ambao wana magonjwa yaliyoshindikana kwake wanapona. Ndio maana nataka nikueleze, kwake korona inaondoka, kwake ukimwi unapona. Unajua, ninaposema habari hizi, ngoja nitakupa ushuhuda moja. Ilikuwa ni hivi karibuni tu, mwezi wa 6, nikiwa nimeenda kwenye mkutano sehemu moja napaita Lombo. Nimefika mahali pale nikakutana na binti moja. Yule binti yani anasema hivi, nyumbani ikifika asubuhi wanamuona yupo. Wazazi wake inapofika asubuhi wanamuona yupo nyumbani, lakini ikifika jioni yule binti kumbe anaondoka, anaenda kuwanga.
Ndio.
Anaenda kuwanga. Anaenda kuwanga, wazazi wake hawajui. Hawajui kabisa. Ameshakamatwa na nguvu za giza. Tulipomwombea, Biblia inasema, tulipomwombea mapepo yanasema na uchawi uliokuwa umemkamata unasema kwamba tunataka tumfanye awe malkia. Alipofunguka tukamuuliza, wewe ulifikafikaje huko? Anasema alipelekwa akiwa mtoto mdogo. Lakini tukawa tunamuuliza, kwa nini umeendelea kukaa huko? Anasema ya kwamba hata mimi sitaki kukaa kule, ila nilishaunganishwa nikiwa mtoto mdogo, kwa hiyo sina namna ya kuweza kutoka kule. Tukamwambia ya kwamba umekutana na mwanaume Yesu, kiboko ya wachawi, kiboko ya mizigo, kiboko ya waganga wote. Yesu ni mwanaume ambaye ukimpata anakuondolea uchawi, ambaye ukimpata anaondoa uganga. Maana kuna waganga wapo, sio kwamba wanapenda. Unataka unajua nikwambie?
Sema.
Waganga sio kwamba wanapenda.
Ndio.
Wachawi sio kwamba wanapenda.
Ndio.
Ni shetani amewakamata, anawatumikisha kwa namna hiyo.
Ndio.
Na ndio maana inafika mahala wanaua.
Ndio.
Wanapoua mwisho wake wanaanza kujutia. Kwa nini wanajutia? Sio wao, ni kwa sababu shetani amewakamata. Sasa jioni ya leo Yesu ametutuma tuweze kumfukuza shetani, maana Biblia inasema ya kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge, ya kukanyaga nge, ya kukanyaga nyoka. Haleluya! Na jioni ya leo walio tayari shetani anaondoka juu yao, walio tayari shetani anaondoka juu yao, walio tayari magonjwa yanaondoka juu yao, walio tayari ukimwi unaondoka juu yao, walio tayari kansa zinaondoka. Maana kuna mwanaume Yesu Kristo asiyebagua matatizo. Yes. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu mshangilie Yesu, hebu mshangilie Yesu, hebu mshangilie Yesu, hebu mshangilie Yesu. Kama unanielewa, ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Anaitwa Yesu Kristo.
Ndio.
Unataka niseme?
Sema.
Ukimpata Yesu Hata kama ukiwa ni mdogo.
Eh.
Unaniona mimi hapa?
Eh.
Ndio.
Mimi ni mdogo sana.
Ndio.
Sana.
Mimi ni mdogo, lakini shetani akipita akifika kwangu lazima asalende.
Kazi anayo.
Kisa.
Apige magoti.
Eh.
Wewe unaonaje?
Ndio.
Ni baba mkubwa halafu unasumbuliwa tuna kachawi kanakuja kanakufukuza.
Hello.
Ah, sema baba.
Unajua kuna watu wanalala nyumbani lakini wanaamka wako makaburini.
Sema, sema, sema wapone.
Ni mtu mkubwa.
Sema wapone.
Unalala nyumbani alafu unaamka huko makaburini.
Sema wapone.
Ni kwa sababu gani? Umemkataa Yesu Kristo. Kwa sababu umemkataa Yesu, ndio maana wachawi wanakuchezea. Kwa sababu umemkataa Yesu Kristo, ndio maana magonjwa yanayoibuka yanaanzia kwako. Kwa sababu umemkataa Yesu Kristo, ndio maana matatizo yanayotokea yanaanzia kwako. Lakini yule anasema wana heri ambao wamelibeba jina la Yesu, waliolibeba jina la Yesu, waliolibeba jina la Yesu. Tuko salama, tuko salama.
Amen.
Tuliolibeba jina la Yesu, maisha yetu yako salama.
Amen.
Tuliolibeba jina la Yesu, wachawi wanatuogopa.
Amen. Amen.
Tuliolibeba jina la Yesu, hatuendi kwa waganga.
Amen. Hallelujah.
Tuliolibeba jina la Yesu, hatuendi kwa wachawi, ila tunapopata matatizo tunamwendea Yesu Kristo ambaye yeye anasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, nami
Hallelujah. Hallelujah. Sema Baba.
Amen.
nitawatendea. Unajua ni kwa sababu gani?
Amen.
Amen.
Unajua ni kwa sababu gani Yesu anatutendea?
Amen.
Ni kwa sababu tumempokea.
Sema Baba. Sema, sema.
Amen.
Ni kwa sababu tumempokea.
Sema tena.
Haleluya.
Sema tena.
Anasema tunapomwendea anatutendea lolote kwa sababu tumemwamini.
Hey.
Sema.
Wewe unamuita tu Yesu, unasema tu unamwamini Mungu.
Sema kwa nguvu.
Hey.
Ndio.
Tukikuuliza ni Mungu gani, hata akujibu. Mwisho unaenda kwa waganga,
Hello.
Halo.
wanakuibia pesa, na kwa bahati mbaya jinsi usivyojua,
Halo.
Hey.
wamekwambia lete kuku, alafu wamekufungia hirizi bila kujua kwamba, yaani wanakwambia ulinde hirizi, wanakwambia ukae na hirizi
Halo.
Hello.
ulinde, eti hirizi ndio inakulinda. Hirizi inakulinda?
Ay, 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 ay.
Isiingie maji.
Yaani nataka nikwambie, unasikia? Nataka nikwambie siri moja.
Hey.
Unapoambia kwamba hirizi inakulinda, sio kwamba inakulinda, bali wewe ndio unabaki kuilinda, kwa sababu kila wakati ikilegea unaiangalia, unaiangalia.
Amen.
Kwa nini unaiangalia?
Hey.
Tayari umeshageuza kuwa mtumwa wa hirizi. Nataka nikueleze jioni ya leo, uliolibeba jina la Yesu hakufungiwi hirizi.
Hey.
Uliolibeba jina la Yesu unalindwa na Bwana. Uliolibeba jina la Yesu unapendwa na Bwana. Uliolibeba jina la Yesu tuko salama kwa sababu Yesu ni Bwana katikati ya maisha yetu. Haleluya, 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 haleluya. Nimemleta Yesu jioni ya leo, yuko mahali hapa. Nimemleta mwanaume Yesu jioni ya leo, yuko mahali hapa. Nimekutana na watu wengi ambao wana matatizo, nimekutana na watu wengi.
Hey.
Nitakupa ushuhuda, zipo shuhuda nyingi, sio kwamba nakusimulia.
Sema.
Ukitaka unaweza ukaja ukitaka uzione unaweza ukaja nikakufungulia simu yangu ukaona.
Ndio. Sema.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Ukitaka kuja unakuja kwenye simu, unakuja unaniambia hebu nionyeshe mtumishi, nitakufungulia uone.
Ndio.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Siku moja nikiwa, maana mimi ni mkazi wa Geita huko Usukumani.
Mm-hmm.
Haleluya,
Amen.
Kwa Wasukuma.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Na ninapokueleza mambo ya uganga najua, maana babu yangu kizaa mama ni amekufa kwenye uganga.
Halo.
Hello.
Haleluya. Na mimi nilinusurika nusurika tu, yaani nayajua mambo yote,
Halo. Ndio.
Hello.
nayajua ya kule.
Hey.
Kwa hiyo wewe unatangaza, ninapokueleza naelewa, naelewa.
Ndio.
Haleluya,
Amen.
Hello.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Siku moja ngoja nikueleze, nikakutana na mama moja. Yule mama alikuwa na mtoto wake ambaye amefanyiwa operation mara ya kwanza.
Uh-huh.
Kama unavyojua, kama kuna madaktari hapo wanaelewa, walimfanyia surgery, maana yake operation mara ya kwanza kwenye upande wa kushoto. Walipofanya operation wakatoa uvimbe size ya kigaloni kile cha lita 3 cha mafuta. Wakati wametoa wakamshona vizuri, wakati wamemshona akarudi nyumbani akakakaa. Yule binti alikuwa anasoma form 3, akakakaa na alikuwa na uwezo darasani, alikuwa na uwezo kabisa. Wachawi wakamwonea wivu, akafanyia operation mara ya kwanza. Wakati amefanyia operation mara ya kwanza, akakaa kama mwezi mmoja, ule uvimbe ukarudia tena. Wakati umerudia uvimbe, wakampeleka tena hospitali, akafanyia operation upande huo, wakatoa tena size ile ile ya uvimbe.
Saizi ile ile ya uvimbe. Yule mama wakati wanashona ile ya mara ya pili, wakawa wamekosea jinsi ya kumshona, wakawa wamekosea kidogo. Wakati wamekosea, wale madaktari wakamwambia ya kwamba sasa hivi hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukukusaidia, maana hata kama uende Muhimbili haitawezekana, kwani bora uende nyumbani, ikiwezekana kama unasali mpeleke huyu mwanao kanisani, mwana wako mwombee, maana hakuna namna. Wakati ule mama ameambiwa hayo, alilia sana kwa uchungu, kwa sababu alikuwa ameuza mali zake zote, amebakiza nyumba tu, wa ndugu zake amejichanga vya kutosha. Imefika mahala umemwambia ya kwamba hatuwezi kukusaidia, kama ilivyo leo hii kwako, ndugu zako wamekuchangia, imefika mahala umekata tamaa, umebaki peke yako. Hivyo ilivyokuwa kwa mama huyu. Mama huyu alikuwa na huzuni ya kutosha, alikuwa na maumivu ndani yake, kila kuitwapo na alikuwa ni mtu wa kulia, wala hakuna msaada uliotokea. Sasa siku moja ni siku moja, sema siku moja, siku moja,
Siku moja, siku moja,
Siku moja, siku
siku moja,
siku moja.
moja.
ikiwa nimetoka kwenye maombi asubuhi, nafika nyumbani, naambiwa ya kwamba kuna mgonjwa mahali fulani.
Ehe, eh,
Waliponiambia, haleluya, waliponiambia nikasema ngoja nikamwone.
ehe, eh, eh.
Nilikomea tu kuwasalimia wazazi, halafu nikasema ngoja nikamwone. Wakati nimefika pale, nilikuwa sijawahi kuona mgonjwa nikalia, nilikuwa sijawahi kuona mgonjwa nikalia, lakini siku hiyo nilipomwona nililia machozi, nilitoa machozi, maana amebaki mbavu tu. Hizi mbavu naweza ukazihesabu, huku usoni amebadilika, ukimwita anaitika tu mm, mm. Halafu ana siku nne hajala, hajala kabisa. Ndugu zake wapo, hawakumsaidia. Ndugu zake amejichanga vya kutosha, lakini hakuna aliye.